Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada iliyokuwa mbele yetu, Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kitabu hiki kiliteremshwa katika karne ya 7 katika mazingira yale ya kijangwa, ya kijahilia, katika wakati ule na muda ule na zama zile, mbele ya watu wale na muhalimule. Kitabu hiki toka kilipoteremshwa mpaka hivi leo tayari zimekwisha timia karne 14, miaka 1400 imekwisha timia. Qur'ani toka ilipoteremshwa mpaka hivi leo hajawahi kutokea mgunduzi yeyote yule wa fani yoyote ile ya kiilmu au mtafiti yeyote yule akaja akathubutu kusimama na kusema, kuiambia dunia ya kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani katika karne ya 7 imekuja kuonekana ya kwamba jambo hilo si sahihi. Haijawahi kutokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu unamalizika. Karne ya 7 wanasema ni centuries of darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Haya yote yanayosemwa leo na wanasayansi, wagunduzi mbalimbali, watafiti mbalimbali, yalikuwa bado hayajasemwa, yalikuwa bado hayajajulikana. Ilikuwa hakuna television, hakuna simu, hakuna radio, hakuna satellite, hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu. Karne ya 7 vitu hivi vyote vilikuwa bado havijavumbuliwa. Darubini ya kwanza yavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Kitabu hiki kilitangulia darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza. Na haya yote haya yanayosemwa na wanasayansi na watafiti mbalimbali na madaktari mbalimbali, hawawezi wakasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Karne ya 7 wanasema ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya 7 ndio karne ya mwangaza wa kiilmu. Haya yote yanayojulikana leo, yanayosemwa leo, yanayotumiwa leo, yalisemwa karne ya 7 na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na tamko la kwanza lililokuja katika zile aya 5 za mwanzo zilizomteremkia Mtume sala sallama, tamko la kwanza lilikuja iqra, soma. Maana yake hii ndiyo enzi mpya, ndiyo millennium mpya, ndiyo new generation mpya ya kusoma, ya maarifa, ya science na teknolojia. Ndio hii. Hii karne ya 20 na 21 wanayosema kwamba ndiyo karne ya science na teknolojia, hii ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa karne ya 7.
Moja katika mambo ambayo Qur'ani ilisema karne ya 7, na jambo hilo likaja likapata upinzani uliokuwa mkubwa na watu wa Ulaya. Qur'ani ilisema ya kwamba watu wa peponi na wa motoni watazungumza, kila mmoja akiwa upande wake, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Watu hawa watazungumza, na sio kuzungumza tu. Qur'ani ikasema wataonana, watu wa peponi watawaona watu wa motoni, na watu wa motoni watawaona watu wa peponi. Na si hivyo tu, Qur'ani ikaja ikasema kwamba watu wa motoni wataomba maji au kitu chochote kile miongoni mwa vitu walivyoruzukiwa watu wa peponi, wapewe watu wa motoni. Watu wa peponi watawajibu watu wa motoni ya kwamba vitu vyote vilivyomo peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500, tena kwa mwendo wa light, wa mwanga. Mwanga unasafiri maili 168,000 kwa sekunde kutoka lilipo jua letu mpaka tulipokuwepo sisi katika sayari yetu inayoitwa dunia ni maili 95 milioni. Mwanga wa jua unatumia dakika 8 kufika hapa, dakika 8. Gari lenye uwezo wa kwenda maili 100 kwa saa likisafiri kwenye umbali huo litasafiri zaidi ya miaka 100 ndiyo liweze kufika, lakini mwanga wa jua watumia dakika 8. Umbali wa jua letu na sayari ya mwisho ambayo ni ya 9, Pluto, wao walisema hii ndiyo sayari ya mwisho ya 9. Qur'ani ilivyoteremka ilisema sayari zipo 11 katika sura ya 12 surati Yusufu aya ya 4, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Na wakumbushe habari hii wakati aliposema Nabii Yusufu alayhi salatu wasalam kumwambia baba yake, e baba yangu, hakika mimi nimeona sayari 11. Kaukab ni planet, ni sayari. Nimeziona 11, nimeliona jua na mwezi, vyote vinanisujudia. Wao walisema sayari ziko 9. Sasa hivi wamekuja kuziona tena nyingine 2. Maneno ya Qur'ani yametimia ya kwamba sayari zipo 11. Sasa umbali wa kutoka jua letu mpaka sayari ya 9, ule umbali wa dunia na jua maili 95 milioni, inabidi uwe mara 40. Ndiyo umbali wa kutoka jua na sayari hiyo ya 9 ya Pluto. Mwanga wa jua unasafiri kufika kule unatumia takriban karibu masaa 5. Ni masafa marefu namna gani? Mwanadamu hata 1% ya anga bado hajaifikia. Hata ile 1% ya anga hajaifikia. Sasa umbali wa baina Ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500 kwa mwendo wa light. Na Qur'ani ikaja ikasema mapana ya pepo katika sura ya 3 Al-Imrani aya 133, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqina, nafanyeni haraka kuyaendea maghfira ya Mola wenu, kutaka msamaha kwa Mola wenu, na pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kutoka hapa katika ardhi mpaka kufikia uwingu wa kwanza ni mwendo wa miaka 500 nao kwa mwendo wa light. Qur'ani inakuja kueleza ya kwamba katika masafa marefu kama hayo watu watazungumza, wataonana, kila mmoja akiwa upande wake, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Watazungumza katika masafa marefu kama hayo na wataonana. Watu wa Ulaya walikuwa ni wa kwanza kuyapinga maneno haya ya kwamba haiwezekani katika masafa marefu kama hayo watu waweze kuzungumza na waweze kuonana. Wakasema kitabu hiki kichukuliwe kitiwe kwenye sanduku, lifungwe lile sanduku kwa kufuli na ufunguo, alafu ule ufunguo ukatupwe baharini. Maana yake kwamba hakina nafasi ya kuwepo katika dunia. Yaani haya maelezo yalikuja kuonekana kama vile habari ya Abu Nuwasi vile au za paukwa pakawa. Katika masafa marefu kama hayo watu wazungumze na waonane. Kipindi hiki ilikuwa bado television haijavumbuliwa, radio haijavumbuliwa, simu haijavumbuliwa, satellite haijavumbuliwa, hakuna email, hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna kadha. Vilikuwa vitu vyote hivi, vyombo hivi vyote havijavumbuliwa bado katika dunia. Watukufu wa Islam, Qur'ani ndio inakuja inasema maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema jambo, Waislamu wao kazi yao ni kusema sadaqallahu alazim wa sadaqa rasuluhul karim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema kweli mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu waliamini maneno haya kwa kuwa yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Waliamini na kuyakubali, na ndivyo ilivyo Qur'ani. Utafika wakati yale yaliyosemwa na Qur'ani watu wakaja wakayavumbua, wakagundua katika dunia. Basi wakati huo ukifika, Waislamu husema sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale yaliyosemwa ni haya, leo yametimia. Katika sura ya 41, sura Fussilat aya 42, Mwenyezi Mungu akasema la yaatihi albatilu min baini yadaihi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqallahu alazim. Kitabu hiki kimeteremshwa, kitabu hiki hakitofikwa na batili mbele yake wala nyuma yake, hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaweza kuinyoshea kidole Qur'ani kwamba jambo fulani lililosemwa ndani ya kitabu hiki si sahihi, halitopatikana. Kitabu hiki vile vile kimejieleza wapi kilikotoka katika aya hii. Qur'ani imejieleza ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mwenye hikma. Pia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, Katika sura ya 41 hiyo hiyo, sura Fussilat aya ya 53, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sadaqallahu alazim. Tutakuonyesheni ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali, yatatumika masafa ya mbali, masafa ya mbali yatatumika katika kuthibitisha ukweli wa Qur'ani, ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa dini ya Kiislamu. Masafa ya mbali yatatumika. Ahadi hii aliichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika nafsi zenu pia kutapitwa huko kuonyesha ukweli wa Qur'ani, ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kibla cha Mtume, ukweli wa dini ya Kiislamu, nako pia kutapitwa huko. Watukufu wa Islam, leo kombe la dunia linachezwa Qatar. Mtu mahali popote atakapokuwepo katika mgongo wa ardhi anayashuhudia yale mashindano ya mpira ya kombe la dunia. Leo klabu bingwa ya Afrika inachezwa katika nchi yoyote ya Kiafrika. Mtu yuko mahali popote katika mgongo wa ardhi anashuhudia mashindano hayo. Leo klabu bingwa ya Ulaya inachezwa katika moja ya nchi za Ulaya. Mtu yuko mahali popote katika mgongo wa ardhi anayashuhudia yale mashindano, na likafungwa goli huko katika timu anayoipenda yeye, anashangilia tena kwa kupitia simu ya mkononi tu. Na likafungwa goli katika timu yake, na ikawa goli lile hajaridhika nalo, ana hamaki mahali popote alipo katika mgongo wa ardhi, ya kwamba refali na wasaidizi wake walikuwa wazembe, yule mchezaji alikuwa offside. Kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi na kila tabaka lina jina lake. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikasema min hamain masnuni, udongo huu wa sulala, clay soil, wapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Sulala ni udongo maalumu unaokubali kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka yule fundi kukitengeneza hicho anachotaka kukitengeneza. Udongo wa sulala unakubali. Sulala ni udongo ambao ukiingizwa uhai ndani yake unakaa, kwa sababu anatakiwa apuliziwe roho. Roho yakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho na uhai ni vitu viwili tofauti. Udongo wa sulala unakubali, na itakapoondolewa ule uhai, udongo wa sulala unakubali. Ukiondolewa ule uhai, roho itatoka, itarudi ilikotoka, na lile dongo litarudishwa lilikotoka. Udongo wa sulala ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa. Utakapotaka kukirejesha tena katika jimbile la mwanzo unakubali. Ufundi, uhandisi uko pale. Na ndiyo maana hata katika kuumbwa kwake mwanadamu kwa mara ya pili katika tumbo la mama yake, yale maji ya uzazi nayo pia ni udongo, ni kemia tu iliyotumika pale. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Qur'ani imeita pia kwa jina la sulala, yale maji ni udongo, ni chakula unachokula ambacho kimefyonza vitu mbalimbali kutoka chini ya ardhi. Mimea imefyonza protini, imefyonza carbohydrate, imefyonza madini ya aina mbalimbali, vitamini vya aina mbalimbali, fats, imefyonza vile vile chumvi, sukari na kadhalika na kadhalika. Vitu vyote hivi akila mwanadamu vinapokuja kufanyiwa digestive system, vinachakatwa, inapatikana protini. Kwa hiyo ile protini ni udongo, bado tu uumbwaji wa udongo unaendelea.
Pale ni kemia tu, amebadilisha namna ya uumbaji kwa kutumia udongo. Yale maji yakimwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, mwili wa mwanadamu unaota, unapatikana. Ukiingizwa uhai unakaa, ikipuliziwa roho inakaa, ikitolewa ule uhai roho itatoka. Kwa hiyo pale pia maji ya uzazi yale ni dongo lile, ile ni kemia tu iliyotumika pale. Sasa mwili wa mwanadamu umeumbwa kutokana na udongo, na wanasayansi wanakubali, watu wa kemia, kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna elementi za kiardhi karibu 27. Kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc. Hizi ni elementi za kiardhi na katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha kwamba wewe ni nani, kwamba wewe ni udongo tu, ni kipande cha udongo kilichochukuliwa katika udongo, kinaishi juu ya udongo, kinalala juu ya udongo na kitarudishwa ndani ya udongo. Sasa vitu vyake vyote anavyovitengeneza navyo pia vyatokana na udongo, vyatokana na ardhi. Vyombo vyote nilivyovisema hapa ni udongo. Ndani kuna vifaa vya aina mbalimbali. Kuna transistor, kuna resistor, kuna diode, kuna waya, kuna speaker. Vitu vyote hivi ni vifaa vya kielectrical na kielectronic. Vikiwepo hivi hapa vinavyochukua picha hivi navyo. Transistor inatengenezwa kutokana na udongo wa sulala unaoitwa germanium. Ni udongo wenye nguvu ya kufanya kazi fulani. Resistor inatengenezwa kutokana na udongo unaitwa carbon, ndio sulala hii. Waya zinatengenezwa kutokana na udongo unaitwa copper, shaba, ndio sulala hiyo. Diode inatengenezwa kutokana na udongo unaitwa silicon, ndiyo sulala hiyo. Speaker inatengenezwa kutokana na udongo unaitwa iron, chuma, ndiyo sulala hiyo. Vitu vyote hivyo, sampuli zote hizo za udongo, ndani yake ndimo unapochimbwa vinatolewa sampuli hizo za udongo, hizo elementi hizo, na kutengeneza vyombo vyote hivyo. Qur'ani ikaja ikatoa maelezo mengine kuhusu udongo wa sulala katika sura ya 55, Surati Rahmani aya 14, khalaqal insana min salsalin kalfakhar, tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti. Sikiliza wewe, ukigongwa ule udongo wa sulala unatoa nini? Sauti. Viangalie vyombo hivi vyote ni udongo wa sulala, vinapogongwa vinatoa sauti. Ikiwa kama udongo wa sulala una sifa hiyo ya kutoa sauti, basi una sifa pia ya kunasa sauti kama hivi wanavyofanya, na una sifa ya kuichukua sauti na kuirusha na kuipeleka kwingine, watu wakaweza kuisikia sauti hiyo. Na pia una sifa ya kuhifadhi sauti, ikairekodi, ikakaa ndani ya chombo kilichotengenezwa kutokana na huo udongo wa sulala. Ikiwa ndiyo hivyo, pia una sifa ya kuichukua picha na kuirusha na kuipeleka sehemu nyingine, watu wakaenda kuona, au watu wakaweza kuona picha ndani ya hilo dongo. Hapa ndipo watu walipoweza kuelewa maelezo ya Qur'ani kuhusu udongo wa sulala, wakatengeneza vyombo vyote hivi. Watukufu wa Islamu, Qur'ani ilikuja ikafafanua katika sura ya 37 aya ya 11, Safati fastafithim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Wahoji, waulize, hivi wao wanafikiri ya kwamba wanajimbile lililokuwa gumu sana katika kuumbwa kwao, Hakika sisi tumewaumba wao kutokana na udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza. Hapa Qur'ani inakuja kufafanua ya kwamba ule udongo wa sulala ule ulikuwa katika hali ya kuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza, ndio udongo ambao unakubali kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka fundi, hicho anachotaka kukitengeneza akaweza kutengeneza. Watukufu wa Islam, vyombo vyote hivi ni lazima ili vifanye kazi kuwe na mambo matatu. Ni lazima kuwe na umeme wa ndani, ule viji umeme umeme vya ndani, na lazima kuwe na viji wimbi wimbi, na ni lazima kuwe na umeme wa nje. Ndipo vyombo vyote hivi vitakapoweza kufanya kazi. Mwili wa mwanadamu anapokuja kula chakula, alafu kikachakatwa kile chakula kikachujwa, ikapatikana haja kubwa na ndogo, zinatolewa nje. Kile kilichochujwa kinapelekwa katika mitochondria. Kikifikishwa pale, unapokuja kuvuta oxygen, oxygen inakuja inakwenda kukichoma, inakuwa pale ni inflammable, panapatikana mlipuko pale, na ndiyo maana ukiguswa unakuwa una joto katika mwili wako. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati za kiumeme. Pale kuna kitu kimechomwa, ikichomwa inapatikana carbon dioxide, inatolewa nje, haitakiwi. Sasa pale inapatikana nishati, ile nishati inakwenda kuingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu, ndiyo harakati za mwili zinaendelea, ukaweza kuona, kusikia, kutembea, kukimbia. Hali kadhalika kwenye motokani hivyo hivyo, ni lazima ile petroli iingizwe katika tenki, alafu itasafirishwa, itakwenda kwenye kabreta. Ikifika pale inaingizwa oxygen, inakwenda inaichoma. Ikichomwa itapatikana carbon dioxide, inatolewa nje katika bomba la moshi, haitakiwi. Inapatikana nishati, ile nishati inachukuliwa yaenda kuingizwa kwenye injini, ndio inakwenda kuzungusha zile piston. Akitia gia motokaa inakwenda. Mwili wa mwanadamu hauna tofauti yoyote na motokaa, hauna tofauti yoyote na chombo cha moto. Umetengenezwa kwa udongo na vyombo vyote hivyo vinatengenezwa kwa udongo. Hapa ndipo walipoelewa wakapafanyia kazi watu wakaweza kufanikiwa kama hivi tunavyoona, tukabakia sisi kushangaa tu na kugombana. Watukufu wa Islam, ukishaingizwa umeme vyombo vyote vile ndio vinaweza kufanya kazi. Na Qur'ani imezitaja karibu nishati zote, imezitaja kuanzia nishati aliyoitumia mwanadamu katika kusafirisha mizigo katika vyombo vya usafiri, wanyama na yeye mwenyewe, Qur'ani imetaja. Alafu mwanadamu akaja kwenye majahazi kwa kutumia upepo, Qur'ani imetaja. Alafu ikaja katika teknolojia ya wahju ya joto, katika treni, katika meli walikuwa wanaweka tenki la maji, alafu kunakuwa na jiko la mkaa. Mkaa ule wa mawe unachemsha yale maji, unapatikana mvuke. Ule mvuke unachukuliwa, unadhibitiwa, unaingizwa kwenye pistoni za injini, unakwenda unazungusha. Meli inakwenda, treni inakwenda. Mwanadamu amepitia huko. Qur'ani imeeleza teknolojia hii ya wahju, na ndiyo inayotumika kwa ajili ya kutengeneza mvua, kwa sababu lile joto la jua, wahju shamsu, ndio linayochemsha yale maji. Yakichemka inafanyika evaporation, maji yanapazwa, yanapelekwa mawinguni, yanakwenda kugandishwa katika mawingu ambayo Qur'ani imeyataja kwa jina la mu'siratin. Haya ni mawingu maalumu yanayohusika na mvua. Watu wa meteorology wanayaita CB, cumulonimbus, ndio tunapata mvua. Mwanadamu akaja, hii teknolojia hii sasa hivi inarudi tena kwa nguvu, hii ya wahju, katika mambo ya sola, traffic lights za barabarani, taa za barabarani, wanatumia wahju shams. Na nimeona juzi juzi hapa kuna ndege kwa majaribu ya Kusafiri kutoka upande mmoja wa dunia mpaka upande wa pili. Sasa hivi naona inarudi tena kwa nguvu sana teknolojia hii. Alafu ndio akaja mwanadamu katika teknolojia hizi za petroli, diesel, nishati hizi, gesi, na toka ameanza hizi kutumia mpaka leo hata miaka 200 bado Qur'ani imezieleza. Yule mwanafunzi chuo kikuu kule Zanzibar University akaniambia kwamba yeye kwenye Qur'ani hajawahi kuona Qur'ani ikitaja television, ikitaja radio, ikitaja simu, ikitaja WhatsApp, ikitaja Facebook, ikitaja petroli, diesel, grisi, rami, oil, ikitaja Qur'ani pia makaa ya mawe. Anasema hajapata kuona kwenye Qur'ani. Akaniambia leo huondoki mpaka unioneshe. Qur'ani nishati zote imezitaja katika sura ya pili Al-Baqara, imetaja petroli, diesel, gesi, oil, rami, grisi katika sura ya pili Al-Baqara aya 29. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo ndani ya ardhi na juu ya ardhi. Aya hii ndiyo iliyotaja petroli, iliyotaja diesel, iliyotaja jet 1, mafuta ya ndege, kerosene, mafuta ya taa, grisi, oil, imetaja hapa. Qur'ani sio kama vitabu vyenu kutaja kitu kimoja kimoja, ule unakuwa sio uzungumzaji wa kiungu. Qur'ani watafiti wanasema kwamba imetumia mtindo wa telegraphical addressed messages katika kuongea kwake. Qur'ani inatumia maneno machache tu. Watukufu wa Islam, sasa vyombo vyote hivi vikiingizwa ule umeme ndio vinafanya kazi. Vyombo vyote hivi ndio vinafanya kazi, na vyombo vyote hivi ukiisoma Qur'ani vimekuja kuhusishwa katika hesabu ya uwanja wa Kiyama wakati itakapoendeshwa katika uwanja wa Kiyama vitatumika vyombo hivi, zitatumika television, zitatumika simu, zitatumika radio, zitatumika satellite kwa ajili ya kurusha matangazo kwenye uwanja wa Kiyama. Na katika maisha ya watu wa peponi na motoni vitatumika vyombo hivi, vitatumika tena katika teknolojia ya hali ya juu kabisa. Watukufu wa Islam, katika sura ya 7 Al-A'rafi kuanzia aya ya 44 mpaka aya ya 51, Qur'ani imevitaja vyombo hivi kwamba vitatumika katika uwanja wa hesabu. Wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum an la'natullahi 'ala adh-dhalimin alladhina yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja wa hum bil akhirati kafirun wa bainahuma hijabun wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wanadaw ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un wa idha surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin wanada ashabul a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun Ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma idkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Wanada ashabun nari ashabal jannati an afidhu alayna minal ma' au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Sadaqa Allahu alazim. Wanada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi watawaita watu wa motoni. Watu wa peponi watawasemesha watu wa motoni, watawauliza, je, nyinyi, sisi tumeyakuta yale yote aliyotuahidi Mola wetu huku peponi tumeyakuta, na je, nyinyi huko motoni yale yote aliyokuahidini Mola wenu mumeyakuta? Watasema naam, tumeyakuta. Faadhana muadhinun bainahum an la'natullahi ala dhalimina, atatangaza mtangazaji baina yao, baina ya watu wa peponi na wa motoni, katikati hapo atasema laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu madhalimu ambao wao walikuwa wanawazuilia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaifanya ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni njia ya upotovu, na wakawa wao hawaiamini akhira. Wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, na patakuwa na mahali pa juu palipoinuka, hapo watakuwepo watakao kuwepo. Hao watakao kuwepo mahali hapo pa juu palipoinuka hapo, hawa wanawaona watu wote wa peponi na wanawaona watu wote wa motoni, na wanawajua kwamba hawa ni watu wa peponi na hawa ni watu wa motoni kutokana na alama zao. Katika tafsiri ya Ibn Abbasi amesema kwamba hawa ni katika watu waliokuwa wema, lakini mema yao na mabaya yao yamekuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu atawachukua, atawaweka hapo mahali pa juu palipoinuka hapo. Alafu hao waliokuwa mahali pa juu palipoinuka watasema kuwaambia watu wa peponi ambao hawajaingia peponi, lakini wataingizwa peponi, wamezuiliwa tu kwa ajili ya vijidhambi vyao vidogo vidogo. Wale watasema kuwaambia hawa, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Katika stadiumu zote dunia mzima zinavyojengwa, ile sehemu ya watangazaji inakuwa ipo juu ya pale katika uwanja ule, katika Madaini al-Hashirina inakuwa ipo juu kabisa. Pale ndipo wanapokaa watangazaji, wanayaona yale yote yaliyokuwepo pale uwanjani yanayotendeka, wapate kuwa hadithi ya watu, kuwaeleza watu waliokuwa majumbani wanayofuatilia pengine mashindano yale ya mpira kwa njia ya televisheni na redio. Hapa Qur'ani inafundisha fani ya uhandisi wa majengo, na dunia mzima stadiumu zote sehemu ya watangazaji inakuwa iko juu. Ni jambo ambalo Qur'ani imekushalieleza karne ya 7. Stadiumu zote dunia mzima zinajengwa hivyo. Qur'ani inasema wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nari, hawa ambao hawajaingizwa peponi hao, yatakapogeuzwa macho yao wakawaona wale watu wa motoni wale, qalu, watasema rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimina, e Mola wetu usitujalie sisi kuwa miongoni mwa watu madhalimu.
Yatakapogeuzwa macho yao wakawaona watu wa motoni, na masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500. Hawa wapo katikati, kati ya pepo na moto wapo katikati, hawa wapo katika uwanja wa hesabu. Je, masafa hayo ni marefu kiasi gani? Na yatakapogeuzwa macho yao wakaweza kuwaona watu wa motoni, wataanza kulalama hawa, E Mola wetu, usitujalie kuwa miongoni mwa watu wa madhalimu. Kwa mtu anayejua chombo kinachoitwa televisheni, haya yanayosemwa wala hashangai. Na katika tafsiri ya Qur'ani ya Ibn Abbas anasema ya kwamba kwa watu wa peponi na motoni kutakuwa na madirisha. Katika yale madirisha kutakuwa na vioo ndani yake vitakavyokuwa vinabadilika rangi kila wakati. Watu wa peponi wakichungulia katika madirisha yale watawaona watu wa motoni, na watu wa motoni wakichungulia katika madirisha yale watawaona watu wa peponi. Hizi ni teknolojia za hali ya juu katika masafa marefu kama haya. Qur'ani inaeleza ya kwamba watu wa pande mbili hizi watazungumza na wataonana, na wale waliokuwa katika uwanja wa hesabu moja kwa moja wataonyeshwa watu wa motoni, watawaona. Watukufu wa Islam, hapa Qur'ani pia inafundisha fani ya uandishi wa habari, utangazaji wa redio na television, ya kwamba ili kipindi kiwe ni kizuri, wapiga picha wakiwa katika stadium mathalani, kamera zao zisielekee upande mmoja tu, pale pale katikati ya uwanja, na kuwaonyesha watazamaji na wasikilizaji huko majumbani jinsi timu moja inavyodorora kwa kupigwa mabao mengi. Lazima zile kamera zielekezwe pande nyingine, waonyeshwe wale watu waliokuwa majumbani huko, waonyeshwe watu waliokuwa majukwaani, watu mbalimbali maarufu waliokuja katika mashindano yale, watu waliokuwa nje ya uwanja ambao wanaingia bado misururu yao wanaoneshwa. Inatia raha, inapendeza. Hapa inafundishwa fani ya uandishi wa habari. Angalia kitabu hiki kilivyo. Watukufu wa Islamu, wale waliokaa mahali pa juu palipoinuka watawaambia watu wa motoni, mbona nyinyi wingi wenu haukukusaidieni kitu leo, hauwasaidii kitu wingi wenu, wala vile mulivyokuwa munajivunia. Nyinyi si ndio muliokuwa munawasimanga hawa ambao wanaoingizwa peponi ya kwamba hawatozipata rehma za Mola wao, mbona leo wamezipata? Wanaambiwa wenzenu, ingieni peponi wala msiwe na hofu juu yenu. Wanawasimanga, lakini masafa ni masafa ya mbingu na ardhi, lakini hapa watu wanaonana na wanazungumza. Watukufu wa Islam, kwa mtu anayejua chombo kinachoitwa television, kinachoitwa radio, hawezi akashangaa akastaajabu haya yanayosemwa. Haya yote atayapeleka kwenye television, matangazo ya television na chombo cha television kinavyofanya kazi. Haya yote atayapeleka kwenye radio na chombo cha radio jinsi kinavyofanya kazi. Haya yote atayapeleka kwenye chombo kinachoitwa simu. Haya yote atayapeleka katika chombo kinachoitwa satellite. Hapa Qur'ani ilikuwa inamfungulia mlango mwanadamu, ilikuwa inamuonyesha ya kwamba wakati utafika tu mwanadamu ataweza kuzungumza katika masafa yaliyokuwa marefu na mwanadamu mwenzake, na sio kuzungumza tu, kuonana. Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Qur'ani ilikuwa inamuonyesha mwanadamu Mwaka 1969 tarehe 7, tarehe 16 mwezi wa 7 1969, mwanadamu aliweza kutengeneza chombo chake cha Apollo 11. Wanaanga takriban 9, akiwemo Neil Armstrong, kiongozi wa msafara huo, waliruka kutoka katika kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, kilomita 384,403, wakapasua matabaka ya mbingu, wakaenda wakatua juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Lakini ilikuwa tayari Qur'ani ilikwisha sema katika sura ya 55 Surati Ar-Rahmani aya 33, ya ma'shara al-jinni wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani. Enyi jamii ya majini na wanadamu, kama nyinyi munaweza kupasua matabaka, kupenya katika aktari samawati, yale matabaka ya mbingu na ardhi, fanfudhu, penyeni, la tanfudhuna illa bisultani, lakini hamtaweza kupenya isipokuwa kwa nguvu zangu. Neno sultani limetafsiriwa maana yake ni utajiri, ni nguvu, ilmu, ufalme, utajiri. Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba mwanadamu akipewa ilmu na hikma atalifanya jambo hilo. Tarehe 16 mwezi wa 7 1969 mwanadamu akapewa ilmu na hikma, akaweza kulifanya jambo hilo, akapasua matabaka ya mbingu, akaenda kutua juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Neil Armstrong akafungua mlango wa Apollo, akashuka, akatembea juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Waliokuwepo pale chini NASA wanaongoza vile vyombo wanamuona na wanazungumza naye, na walikuwa wanampa maelekezo, sogea hapo, piga picha hapo. Walimuona alirudi nyuma kidogo, wakamuuliza, mbona tunaona umerudi nyuma, umeona nini? Akaambia, nauona mwezi unaufa. Wakamwambia piga picha, akapiga picha. Kabla hawajaenda mwezini, waliuliza kuhusu Qur'ani katika Surat Al-Qamar aya ya kwanza, iqtarabat as-sa'ati wanshaqqa al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. NASA waliuliza, ESA waliuliza, mwezi huu uliopasuka ilikuwaje? Wakaambiwa ni muujiza aliufanya Mtume, aliunyoshea kidole ule mwezi, aliambiwa upasue vipande viwili, akaunyoshea kidole ukapasuka. NASA, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani, na ESA kile cha Ulaya walikataa. Takriban hizi ni kilomita 400,000, mtu yuko katika mgongo wa ardhi au nyoshee mwezi kidole upasuke. Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi, tutakuonyesheni ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali. Hapa Mwenyezi Mungu akawaonyesha. Waliporudi wametua salama salimini, waandishi wa habari wa CNN International wanamuuliza Neil Armstrong, faida gani tulioipata kwa nyinyi kwenda mwezini? Anasema tumeuona mwezi unaufa, ilikuwa hatujui jambo hili. Professor Alfred Kroner, Professor Frank Press, hawa ni wanajiolojia wakubwa duniani. Waliziomba zile picha, walipopewa wakasema ni kweli mwezi ulipasuka vipande viwili. Waliongea naye na walimuona karibu kilomita 400,000. Tarehe 7 mwezi wa 9 2001, kwa mara ya kwanza mwanadamu aliweza kufanya operation wanaita telesurgery. Madaktari bingwa walikuwa Marekani wakiongozwa na Profesa Jahuz Merskaukis. Mgonjwa alikuwa Ufaransa.
Kilomita 7685 kutoka Marekani mpaka Ufaransa. Wakamfanyia operation. Zile theta zinakuwa katika mtandao. Kule alikokuwa mgonjwa kulivyojengwa na kule walikokuwa madaktari kunakuwa vile vile kumejengwa hivyo hivyo. Madaktari bingwa yule mgonjwa wanamuona kule aliko, na wale madaktari wanawaona waliokuwa na mgonjwa na wanazungumza, na wale pia wanamuona, wanawaona hawa madaktari bingwa. Wale kazi yao ni kumlaza kitandani, wakimaliza wanakaa pembeni. Wale madaktari bingwa watakachogusa kule kule kinafanya kazi. Qur'ani ilipokuwa inasema watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana, hii ilikuwa inazungumzia habari ya network. Yule mwanafunzi aliyeniambia mimi wapi Qur'ani ilipoeleza network, hapa. Hizi ni aya zinazozungumzia habari ya network, habari ya mitandao, na kumwonyesha mwanadamu atayafanya haya yote. Dr. Jahuz Merskaukis walimfanyia operation mgonjwa, madaktari bingwa wakiwa Marekani, mgonjwa akiwa Ufaransa, kwa mara ya kwanza 2001 ndio linafanyika jambo hilo duniani. Na sasa hivi wanaifuatilia ile operation ya Mtume aliyofanyiwa ile. Watu hawalali. Huyu Dr. Jahuz Merskaukis anaifuatilia kwa kuisoma kama ilivyoelezwa katika vitabu vya sira. Kuna operation wanaita telemedicine. Daktari bingwa anahudhuria katika theta hii na kuwa hapasui, anatoa maelekezo. Mgonjwa yuko Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania. Daktari bingwa yuko Mumbai, India. Anahudhuria katika theta hii kwa njia ya skrini. Anatoa maelekezo, hapo fanyeni hivi, hapo fanyeni hivi, hapo fanyeni hivi, hapo fanyeni hivi. Huyu anakuwa ndiye bingwa kuliko wale. Inafanyika hiyo duniani. Qur'ani iliposema watu wa peponi na wa motoni watazungumza, ilikuwa inazungumzia habari ya network, kwamba utafika wakati mwanadamu ataweza. Watukufu wa Islamu, ulifanyika mkutano nchini Tanzania katika kipindi cha Rais Mkapa, mkutano wa nchi za maziwa makuu zilizokuwa chini ya maziwa makuu. Ulifanyika Tanzania katika jiji la Arusha. Marais wote walihudhuria katika mkutano ule, na pia rais wa Marekani Bill Clinton wakati ule na yeye pia alikuwa anahudhuria katika mkutano ule, lakini yeye alibakia kule kule Marekani, White House, katika ikulu yake. Katika television ilikuwa tukiangalia, walikuwa wanaonesha ya kwamba yule rais wa Marekani na yeye yuko pale pale katika ukumbi wa mkutano Arusha. Mzee Mkapa aliposimama kufungua mkutano na kuwakaribisha wageni wake, rais aliyekuwa wa pili kuhutubia mkutano ule alikuwa ni Rais Bill Clinton wa Marekani. Wakati Mzee Mkapa anafungua mkutano na anauhutubia, alikuwa anaonekana ametulia, anamsikiliza kwa makini, hadi ya kuwa yeye yuko katika ikulu yake ya kule ya White House. Na alipokuja kuhutubia, wote waliokuwepo pale marais wakawa zile picha zinaunganishwa, jinsi walivyokuwa makini wanamuona na kumhutubia Rais Bill Clinton. Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza kuzungumzia teknolojia hii. Hii wanaita video conference au online meeting au virtual meeting. Qur'ani ilipokuwa inazungumza ya kwamba watu wa peponi na wa motoni watazungumza, Na wataonana na kila watu wakiwa upande wao. Qur'ani ilikuwa inazungumzia habari ya video conference, kufanya mkutano kila kundi likiwa peke yao mahali pao, lakini kiasi cha kuonana tu. Jambo hili ndilo lililosemwa na Qur'ani litakavyokuwa kwa watu wa peponi na wa motoni. Kitabu hiki lazima kifanyiwe kazi, kisomwe hiki kitabu kwa mazingatio. Wakati wa kipindi cha corona, mikutano yote ya kimataifa na ya kanda walikuwa wanafanya kwa njia hii. Kama walivyokuwa watu wa peponi na motoni watazungumza, kila mmoja akiwa katika eneo lake, itakuwa kiasi cha kuonana tu. Jambo hili lilifanyika sana wakati wa kipindi cha corona. Watukufu wa Islam, hii ndiyo Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imezizungumza baadhi ya teknolojia mwanadamu wa leo hajaweza kufanya, pamoja na kwamba anasema eti yuko katika karne ya sayansi na teknolojia. Qur'ani ilieleza ya kwamba Nabii Suleimani aliliambia jeshi lake kwamba kiletwe kiti cha mfalme Barkis. Kiti kiko Yemen, mfalme Nabii Suleimani yuko Palestine. Kutoka Yemen mpaka Palestini ni kilomita 2400. Yule ifiritu min aljinni akamwambia, nitakileta kabla haujasimama hapa ulipokaa. Yule mwanadamu aliyepewa ilmu ya kitabu akamwambia, mbali, nitakileta kile kiti kabla jicho halijafumba na kufumbua. Jaribu jicho lako kabla hujafumba na kufumbua, kilomita 2400 kuja kutahamaki kiti hiki hapa kimeletwa. Teknolojia hii pamoja na maendeleo yenu makubwa yote hamjaweza kuifanya, lakini maadamu imesemwa na Qur'ani, watakuja watu katika dunia wataifanya. Ndivyo Qur'ani ilivyo. Watu wake hawajafika bado na mahali pake na muda wake na zama zake. Ndivyo kilivyo kitabu hiki, watu wake watakuja watafanya. Kuna mtu mmoja aliniita ofisini kwake, shekhe, naomba tuonane na wewe. Nikaenda, nilipofika nikakaribishwa, akaniambia nisubiri kidogo kwanza, kuna kazi hapa naifanya. Alafu baadaye akaniita, shekhe njoo, nilikuwa nawauliza hapa Japani katika kiwanda cha Toyota kwamba gari modeli hii ni shilingi ngapi na gharama ya kuileta mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi. Ndio wananionesha kwamba gari yenyewe ndio hii. Nikamwambia kumbe Japani teknolojia yake ya kitoto sana. Akahamaki, kamwambia tulia, wewe wamekuletea picha ya gari, hawakukuletea gari. Mimi nikifikiri utaniambia tutoke nje, uko tayari Toyota limeshaletwa. Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam aliletewa kiti, hakuletewa picha ya kiti, aliletewa kiti kutoka Yemen mpaka Palestine kabla jicho halijafunga. Na safari hii na sasa hivi teknolojia hii wanaifuatilia sana, wanaita travel time, wanaifuatilia na wanasema ya kwamba ile kasi yake, hata kama mbele utaukuta ukuta, utapenya bila ule ukuta kuvurugika matofali au kioo, utapita katika hicho kioo bila kuvunjika. Kwa hiyo nikamwambia wewe, hii mpaka ipakiwe kwenye meli, pengine mwezi ndio ikufikie hapa, au kwenye ndege wiki ikufikie. Kiti kililetwa kabla jicho halijafumba na kufumbua. Qurani imekwenda kuonyesha mpaka kwamba kitabu chenyewe kile kimeandikwa kimtandao. Watafiti wanasema kimeandikwa katika mtindo wa telegraphical addressed messages. Kinakuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia. Ile huduma ile ya Telegram, Qur'ani ndio kitabu cha kwanza katika dunia. Habari zimeandikwa kwa kifupi sana, yani uhariri wake, mchujo wake ni wa hali ya juu sana.
Na pia kimeshushwa katika mtindo wa head computer kitabu hiki. Wanasema wazungu maneno haya. Kwa hiyo ni kitabu cha kimtandao kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa leo tunaishilia hapa katika darsa letu. Watukufu wa Islamu na hata wasiokuwa Waislamu, vitu vyote hivi tulivyovieleza havitupeleki popote isipokuwa ni katika television, radio, simu na satellite. Nambari yangu ya simu ni 0715 50 88 71, 0715 50 88 71. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.